I'm talking about.
Na unajua hasa ni kile ninachokizungumzia.
And I'm not giving you this word to say now what you know as a man of God.
Na lakini sitoi neno kukupa, lakini unajua kama mtu wa Mungu.
Now all those hard days are gone.
Hizo siku ngumu zote zimetoweka.
They're not going to be gone. But I want to say to you, because of your continuance and your decision to endure,
Lakini nataka nikwambie, lakini kwa sababu ya uamuzi wako wa kuvumilia,
God is going to blow your mind.
Mungu anaenda kukushangaza.
God's going to give, not only listening, God's going to give you, and oh, God's going to blow your mind in every way.
Mungu atakushangaza katika maeneo mbalimbali, katika mataifa mbalimbali.
Different nations, place you so what God is going to blow your mind.
Atabariki nafsi yako.
So you receive that, brother.
Kwa hiyo pokea hilo ndugu.
You let God do, and oh, God, you just endure. And I'll say, there's sufficient grace, brother.
Neno nasema tu vumilia tu na neema yangu ya kutosha.
There's sufficient. That there, how many says, how many appreciate our brother?
Ni wangapi mnamshukuru kwa ndugu yetu?
Man, he said, everyone gets blessed by Pastor Morie. And I mean, every pastor, you been pastor's wife, every member.
Kila mchungaji, wake wachungaji, lakini namshukuru ndugu yetu.
But I so appreciate this man. Been in it for the long haul. And when you cross that finish line,
Unapovuka huo mstari wa mwisho,
there's going to be times where you say, is it really worth it?
kuna nyakati ambapo unasema kwamba je, kweli ina uthamani hii?
But just don't look at this world.
Lakini usitazame ulimwengu huu.
Look up. Set your heart on things above. You're going to have to do that because you endure when you get there.
Weka moyo wako katika mambo ya Mungu. Kwa sababu umevumilia, utakwenda kule mbinguni.
Oh, man. Oh, man. Let's pray for our